Lakini kweli kapita nyumba ngapi hapa mpaka kunifikia kuniambia jambo kama hili? Huenda anayosema haya yapo, nitafanya jambo.
Baba, hivi kwa nini ulimpa dada nguvu? Maana tangia umeondoka hapa ni matatizo tu ndio yanaendelea katika hii himaya. Kwa nini hukunipa mimi hizo nguvu baba?
Wewe tulia. Mimi baba sio mtoto mwenzio. Unanifokea, unaniambia, unashitaki, unaeleza. Au hujui mimi nani kwako? Njoo pole pole. Na unajua mimi nilikuwa sipo hapa, nimerudi. Hata wiki sina. Unakuja unafoka. Upuuzi wenu, ujinga jinga wenu huko. Njoo pole pole, eleza vizuri, nikusikilize, nikuelewe. Unakuja unafoka. Haya, nami nifoke. Nani baba nani mtoto?
Sawa baba. Baba, unajua tangia umeondoka hapa ni matatizo tu ndio yanayoendelea katika hii himaya. Zile nguvu ulizompa dada anazitumia vibaya. Huwezi kuamini hata kile kifo cha Ndeka dada ndo kasababisha. Na sasa hivi Ndeka anazunguka tu katika himaya. Watu wanaongea, lakini pia sio tu watu wanaongea. Mimi mwenyewe nishamshuhudia kwa macho yangu. Isitoshe, dada ananitisha hadi mimi. Anaambia mimi ataniua dada, huyu dada mimi kunitisha.
Mdodo huyu dadako?
Huyu dada mdodo ananitisha mpaka mimi. Wana himaya huko wote. Anawaambia akileta ujinga anageuza viungo vya himaya.
Mdodo kabadilika lini? Mbona kabla kuondoka kwangu hapa mdodo hakuwa hivi kama unavyonieleza? Mdodo huyu huyu kafanya hayo.
Yaani mpaka najiuliza baba, kwa nini ulimpa dada nguvu wakati unajua huyu ni mtu wa kuolewa tu. Anaizalilisha familia. Kipindi hicho mtaani ulikuwa ukipita, watu wanasema bwana, ukitaka kupona kama una shida yoyote nenda katika familia ile. Lakini sasa hivi ukipita mtaani huko katika hii himaya unasikia tu kwamba bwana, kama unataka kuumia sogea katika ile familia. Yaani sasa hivi familia yetu imekuwa na, yaani inaonekana vibaya mtaani huko. Yaani
Sikiliza Shakaza, uko sahihi kunieleza mimi kama baba yenu, na kwa bahati nzuri au mbaya nilikuwa sipo hapa. Niliporudi hayo yote yaliyokuwa yametokea mimi sikuwepo. Ulichonieleza kama baba takifanyia kazi, lisikupe tabu. Wewe mwanangu, mdodo mwanangu, na bahati nzuri siwezi kuamini kama unaweza kumuongopea kumfanyia, yani kumuongopea dadako, lakini kwa sababu sina chochote ninachokijua ndo nazipata taarifa hizi kwako. Nitamfuata dadako, nitamwita, nitamuuliza, atanipa ukweli. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa baba. Lakini yule sio wa kumuuliza. Yule ni wa kumkanya moja kwa moja. Mimi ni mdogo wake, nawezaje kumsingizia?
Yaani nipeke maamuzi ya moja kwa moja, kama hajafanya yeye
Yaani maana kwamba baba uniamini. Mimi yule dada yangu nawezaje kumsingizia?
basi sawa, hebu niachie mimi nitalifanyia kazi hilo. Nadhani unajua mimi nilikuwa sipo. Niliporudi tu hapa nimekutana na kakako Shakaza. Taarifa alizonipa kidogo zinanitia mashaka kwamba kuna kitu ambacho wewe unakifanya tofauti na hali ilivyo. Hebu nieleze swala hili lina ukweli gani?
Baba, mimi bado sijaelewa kitu gani ninachokifanya.
Hujui unachokifanya? Hujui unachokifanya?
Baba, mimi sijui, ningekuwa najua nisingekuuliza.
Nimekutana na kakako Shakaza, amenieleza moja kwa moja, ndio sababu za mimi kukuita wewe hapa na kukuuliza haya ninayokuuliza.
Shakaza amenambia kusema kwamba nguvu ulizopewa weye unazitumia sivyo.
Baba, kwenye hilo swala hakuna ukweli wowote. Kwani toka kipindi baba umeanza kuishi na mimi au toka kipindi nimeanza kupewa hizo nguvu na bibi, kuna siku ushawahi kuona mimi natumia nguvu zangu vibaya?
Kiukweli hilo mimi sijawahi kuona, ila kwa sababu we mwanangu, Shakaza mwanangu, taarifa nilivyokuwa nimezipata, kukaa kimya kama mimi baba sio kweli. Nikaona nikuite, nikuulize, na kuna kijana anaitwa Ndeka amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Na huyu Shakaza amenambia wewe ndio muhusika uliokuwa umemtoa au uliokuwa umemuondoa kwenye mazingira ya kutatanisha bwana Ndeka. Na tayari taarifa zinaonekana Ndeka hayupo hapa kwenye mazingira ya kutatanisha, na watu wanamuona huko mitaani. Mimi baba, taarifa nimepewa, nisikuulize mwanangu kweli?
Baba, ni sawa kuniuliza, wala hujakosea. Lakini mimi sihusiani na hayo yote unayozungumza au yanayosemwa huko kwenye hii himaya.
Lakini kiukweli toka tumekaa na wewe sijasikia taarifa mbovu, ila mwanangu lisikupe tabu, halina shaka hilo.
Sawa baba.
Okay.
Mzee wangu mimi hapa nimekuja. Nakuja kwangu hapa kuhusu swala la kakaangu Ndeka. Ndeka toka afariki katika hii maya, na inasemekana alofanya hicho kitu ni mwanao Mdodo. Kwa hiyo nimekuja hapa kuhusu Mdodo kama kweli anahusika au la.
Mdodo yeye huyu mwanangu mimi?
Ndiyo, Mdodo huyu huyu.
Kwa Mdodo anahusika na kifo cha kakako Ndeka?
Ndiyo, na ndio maana nimekuja hapa.
Lakini Mdodo huyu mbona toka nilipokaa naye mpaka kufikia sasa hivi sijawahi kupata taarifa zozote mbovu mfano wa hizo.
Nachokisema hapa nani mzee wangu nimekithibitisha katika hii maya, watu wanaosema hayo maneno wameyasema, nimeyasikia, na anayehusika ni binti yako Mdodo.
Ehe, mwanangu anahusikaje?
Katika hii maya hakuna mtu asiyejua kama mwanayo Mdodo ndo anahusika katika kifo cha kakaangu Ndeka.
Mdodo.
Mbona umenyamaza? Endelea kuongea.
Kwani hapa nimenyamaza naongea?
Hivi umetoka kwenye himaya ya baba yako, umekuja kwenye himaya ya baba yangu ili kuongea utumbo wako?
Alafu usinikaripie. Nimekuja hapa kistaarabu, nimekuja kuongea na mzee wako. Kwa hiyo unavyozidi kunikaripia usitaki kunikera. Maana ulichokifanya unakijua wewe mwenyewe.
Hivi unanipandishia kama nani?
Hey!
Wewe mwenyewe unavyonipandishia.
Hey.
Sijahusika na kifo cha
Kama unahusika kwa watu usiseme.
Sitaki makelele. Sitaki makelele.
Unahusika. Kama unahusika.